العالمين، ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, leo ni siku yetu ya nne, ndio ile siku tulikuwa tukisubiri kwa hamu, sio? Mashaallah. Leo ni siku yetu ya nne katika viwanja hivi ambako leo kutatokea makubwa sana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tusisahau kwamba leo ni yaumul Arafa, ni siku nzito sana. Hakuna jambo utakalolifanya leo, ima dua utakayomuomba Allah ikarudi bila ya majibu. Hivyo leo ni siku nzito, ninayo fahari kubwa sana na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kusimama, pumzi inaendelea, niko mbele yenu namtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo. Lengo ni kutaraji radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama tukaipate pepo. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuingia katika dua, inabidi tupate nasaha kidogo. Nasaha hii inakuhusu wewe, inamhusu yule aliyebaki, inamhusu yeyote ambaye anajijua kwamba ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wanadamu nyinyi mmeumbwa kutokana na udongo, nyinyi mmetokana na udongo, na udongo huo mtarejeshwa tena, na katika udongo huo mtafufuliwa tena kutoka katika huo udongo. Sisi ni binadamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokana na udongo. Viko viumbe vingi sana ambavyo Allah ameviumba katika sampo tofauti, katika materio tofauti, na katika hali tofauti, na katika mazingira tofauti. Sisi tunafahamu na haya tunayafahamu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyosema, malaika wao wameumbwa kutokana na nuru na majini wao wameumbwa kutokana na moto, na sisi binadamu tumeumbwa kutokana na udongo. Allah ameumba viumbe katika sampuli tofauti, kwa maana kwamba kuna viumbe ambao Allah amewaumba akawapa akili akawanyima matamanio, na kuna viumbe ambao Allah amewaumba akawapa akili na akawapa matamanio, na kuna viumbe ambao Allah ameumba akawanyima akili na akawapa matamanio. Ima viumbe ambao Allah amewaumba wakiwa na akili na hawana matamanio, hawa ni malaika, la yaasuna Allah. Malaika hawamwasi Allah, wanayo akili lakini hawana matamanio, na akili za malaika zinawatosha kupata radhi za Allah. Tazama katika jambo ambalo Allah aliposema inni jailu fil ardi khalifa, kwamba mimi nataka kujalia kiongozi katika ardhi. Malaika wana akili wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima, kwamba unataka ujalie katika ardhi viumbe ambao watakaofanya ufisadi na watamwaga damu, na sisi malaika tunakusabehe tunakutakasa. Allah akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Hawa ni malaika ambao wamepewa akili na wakanyima matamanio. Baada ya kusikia Amesema kwamba mimi najua yale msiyoyajua nyinyi. Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim, kwamba Mola wetu umetakasika, sisi hatuna ilmu isipokuwa ile uliyotufundisha wewe, hakika wewe ni mjuzi mwenye hikma. Hawa ni malaika, akili zao zinawaongoza kwamba endapo wanapoteleza lazima wanyenyekee, na wakapata radhi za Allah, na malaika wote watakwenda peponi. Allah akaumba viumbe ambao wenye akili, akawapa akili na akawapa matamanio. Hawa ni binadamu na majini. Sisi binadamu na majini, Allah ametuumba akatupa akili na akatupa matamanio. Sasa hapa viwili hivi vinashindana, inabidi kimoja kiwe juu kuliko kingine, na ndivyo binadamu na majini tulivyo. Ikiwa akili itazidi matamanio, unafaulu, na ikiwa matamanio yatazidi akili, unafeli. Akili yako inatakiwa ikuongoze kujizuia katika matamanio. Ndio maana Allah akakupa akili na akakupa matamanio, akijua kwamba huyu binadamu ambaye tayari nimeshamuumba nikampa akili, bila shaka atajizuia na matamanio kwa akili alizo nazo. Akili zitakufanya wewe usiende popote pale katika kumwasi Allah. Akili zitazuia mkono wako kuwapiga watu kwa dhulma. Unajua kwamba hicho nitakachokitoa mimi, ima ngumi au kibao, nikampiga mwenzangu akahisi maumivu, ikiwa kibao hicho kikitoka kwa asiyekuwa mimi kikaja na nguvu ile ile kikaja kwenye mwili wangu, nitajihisi vipi? Lazima nitaumia. Akili yako inakuzuia katika matamanio ya kufanya madhambi ya kupiga watu. Majini wamepewa akili wakapewa matamanio. Ndiyo maana katika majini wako sampuli mbili. Kuna majini ambao ni majini waumini na kuna majini ambao ni mashayatini. Kwa sababu gani wamejigawa au wamegawanyika? Kwa sababu wako majini ambao wana akili na wanayo matamanio, akili yao inawasaidia kuzuia matamanio, na wako majini ambao wana akili wanayo matamanio, lakini akili yao inashindwa kudhibiti matamanio yao, ndio wakaitwa mashaitani. Na hawa katika wanadamu pia wako, kuna mashaitani katika wanadamu na kuna mashaitani katika majini. Allah akaumba viumbe ambao kawapa matamanio na akawanyima akili, ni wanyama, wadudu, ndege. Hawa viumbe Allah amewapa matamanio na akawanyima akili. Wanayo matamanio lakini hawana akili. Si ajabu ukamwona mnyama akampanda mnyama mwenzake barabarani, na hilo hata halishtui wala binadamu hawababaiki, kwa sababu mnyama lolote alifanyalo haandikii madhambi. Alipewa akili, yani alipewa matamanio akanyimwa akili na Allah. Na hapa hatusemi kwamba Allah akakosea, la, alhikmatun yaf'al walhikmatun lam yaf'al. Hikima ya Allah amefanya na hikima hajafanya. Kwa hiyo Allah akifanya ni hikima yake na hajafanya ni hikima yake. Huwezi ukasema aha, inakuwaje Allah katupa sisi akili, katupa matamanio, alafu kawapa wanyama matamanio na akawanyima akili? Huu ni uonevu. Huwezi ukasema hivyo, huwezi ukasema hivyo, kwa sababu hekima za Allah amefanya na hahukumiwi kwa nini amefanywa, na haulizwi kwa nini umefanya, na asipofanya Haulizwi vile vile wala hahukumiwi. Huyu ni Allahu subhanahu wa ta'ala, muumba wa kila kitu. Sallu ala nabi. Ndugu zangu katika imani, tuzungumze na hawa viumbe wawili ambao wana akili na wana matamanio. Sampuli mbili hizi, majini na binadamu. Sisi binadamu tumejikuta tumekuja baada ya kuwepo viumbe wengine katika majini. Majini wao wameumbwa kabla yetu. Hili ni jambo ambalo baadhi yenu mnalifahamu. Majini wameumbwa kabla yetu na walikuwa wakiishi katika mgongo wa ardhi kabla yetu. Walifanya ufisadi sana. Majini walifanya ufisadi sana. Majini walimuasi Allah. Allah aliwapiga adhabu ya kila aina. Majini walizidi kuchachamaa, majini wakazidi kupandisha jeuri. Allah akiamuru malaika waje kuwapiga majini. Malaika wakaja, kikosi kinaongozwa na Jibril na Mikail. Hawa ni majembe wawili wa Allah, tunamaanisha wenye nguvu. Waliteremka ardhini kwa idhini ya Allah, wakawapiga majini. Kuna majini walitupwa mabaharini wakakimbia huko. Kuna majini walikimbia misituni. Kuna majini wengine wakaenda milimani, na kuna majini wengine wanakaa jalalani, na kuna majini wanakaa kwenye mifereji, kwenye mitaro au sehemu ambako maji yanakopitia. Na nitakupa siri moja, ndo naanza kufichua sasa. Nitakupa siri moja miongoni mwa siri ambazo leo nitaziweka bayana. Jiepushe kukojoa sehemu ambako maji ya nyumba yako inakoteremkia. Yaani umejenga nyumba alafu ukapiga mabati, mvua ikinyesha maji yanateremka, sawa? Sasa hapa ambako maji yanakoteremkia kale kamfereji kadogo tu, usiwahi kukojolea hapo, kwa sababu pale ni nyumba ya majini, na endapo ukikojoa hapo, elewa ya kuwa umemkojolea jini, matokeo yake utayajua. Ndio maana unakuta mtu anaishi katika mazingira, mara anawashwa sana sehemu za siri, hajui nini shida. Akienda kupima hospitalini anaambia wewe una infection, huna chochote, huna fungus, huna UTI, lakini mtu anajikuna mpaka anatoka vidonda. Unakuta kuna mtu mwingine anakuwa anatokwa na hedhi japokuwa mara mbili kwa mwezi, au kama ni mwanamme anakuwa ni mtu wa kukojoa sana, yaani akinywa maji tu atakojoa mara mbili au mara tatu. Hii ni kutokana na kufanya vitu ambavyo pengine katika afya na katika masala ya ruqya tunawatahadharisha. Usikojolee sehemu ambako maji ya nyumbani kwako yanakoteremkia pindi mvua inaponyesha, yaani pale palipokaleka mfereji kadogo kwa nyumbani kwako, usikojolee hapo, kwa sababu ni nyumba ya majini. Hawa majini walipopigwa, dunia ikabaki bure, na Allah akamuumba Adam na akamuumba Hawa na akajaza wanadamu katika ulimwengu kupitia mgongo wa Adam na Hawa. Hivi binadamu tukaja sasa, sisi tunaishi katika mazingira ambayo ni mazingira Mwenyezi Mungu amejalia tupo, tumeumbwa sisi na majini Allah akawaficha baada ya kuwatoa katika mazingira yale waliokuwa wakiishi mwanzo, akawaficha ili macho yetu sisi yasipate kuwaona majini. Huwezi ukamuona jini kwa uhakika wake, huwezi. Na siku ukimuona jini kama jini, yaani ukimuona jini kama jini, hiyo siku utakwenda kaburini bila kuaga. Majini wanatisha balaa, majini wana sura mbaya, majini hawafai katika mashaitani. Namaanisha jini yeyote yule, ili uweze kumuona inabidi abadilike, ima awe binadamu au awe paka au mbwa au chochote kitu. Inawezekana jini akabadilika kuwa peni unayoandikia wewe, akawa jini. Jini anaweza akawa simu yako ya mkononi, akabadilika akawa simu. Leo nakupeni siri na baadhi ya mambo ambayo mtakuja kuyafahamu, tuseme inshallah.